Part kwenye hii tutorial utakiwi kuiruka ni hii hapa. Kila mtu hapa duniani huwa anauza ama kila mtu huwa anatangaza service ama products, sawa. Sasa hii prompts mimi huwa naitumia sana nikitaka kuuza products zangu. I have my channel ama my social media ambao wanauza products tofauti, na pia social media zangu zingine huwa nauza services tofauti. Sasa hii prompt huwa naitumia sana kwenye kutengeneza content ama ku make sure hiyo product ama service inaweza ikawa more captivative. Kwa mfano hapa nataka kuiambia ChatGPT act kama advertiser, nataka itengeneze campaign to promote a product or service of not your choice of my choice. Tutachana campaign ama niambie to promote, you will promote a product of my service. Sawa, niambia nitumie framework ya here is how to achieve desired result without engaging. Hiyo hii ni moja, kwa nini nimechagua hii? Kwa sababu ni moja kati ya trending framework kwenye huku online. Ushaiona watu wengi wanapost content like unawezaje kupunguza uzito bila kufanya mazoezi. Hizo ndo products au ndo content ambazo watu zinakuwa nini. Unawezaje kufaulu bila kusoma? You know? So hizo hapo ndo vitu kama hivyo hapo hivyo. Ama unawezaje kutumia umeme labda 10,000 kwa mwezi, sawa, ukiwa Bongo. Hizo contents ndio ambazo contents zinauzwa sana kwa sababu zinawapunguzia riski watu. Au unawezaje kuwa profitable forex trader bila kujua the basics ama bila kujua vitu vingi. Hivyo vitu kama hivyo hapo, unawezaje kupata milioni 10 kwa mwezi ukiwa umelala? So ndo nataka nitengeneze content kama hizo hapa ili ziweze kuwa captivating na ziwasaidia watu. Kwa hiyo itakuletea results yes in English, lakini kama unajua Kizungu uta translate tu kijanja janja, alafu maisha mengine yanaendelea. But still you can post content and nini. Sawa. So I can just jibu, ananiambia niweke product, you want to promote desired results. So naweka moja product, nitasema labda ni forex ma forex product make money online line, sorry, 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 very sorry, nimekosea hapa, inabidi niandike product na desired results 1M TZS while you sleep. Sawa, so sikuwa nimeweka hivyo vitu, inaniandikia script. Sawa, so introduction anakwambia hiyo video ya dakika 1, sekunde ya kwanza mpaka ya 15 niandike text, you want to make money 1 million while you sleep, alafu nitaweka voice over, ever dreaming of while you lift your finger, here's how you can achieve financial freedom. Sawa, so like voice over yangu nitakavyoirekodi, yani hapa inanipa nini cha kufanya kabisa kwenye nini yangu. Nitatengeneza sauti kwamba unahitaji kutengeneza milioni 1 kwa kutumia maybe simu yako ama nini. Hivi ndio unavyoweza kufanya ili uweze kupata uhuru wa kifedha. So the solution kwenye part 2, sekunde ya 15 mpaka ya 30. Text on screen, earn money, earn ama earn money online. Nitaka voice over, discover the power of making money online, whether it's through affiliate marketing, dropshipping, investing, digital asset, you can either. Kwa nitaambia watu kwamba kama unataka kufanya affiliate marketing, dropshipping ama kuinvest kwenye digital asset, unaweza ukapata passive income. Then script ya tatu naambia text kwa screen, niandike kwa screen hapo simple steps. Voice over nitaweka start choosing methods that suit you, set up online store or invest on an automated system. The key is to create multiple incomes or you are while you asleep. Call to action. Kitu ya mwisho si ama tunaita CTA. Sawa, mtu afanye nini? Ready to start making money online while you sleep? Click link on bio to learn more. Kwa hiyo nitakuwa nimeweka link kwenye bio yangu ya social media ili niweze kupata hiyo nini, hiyo nini, ili watu waweze kuclick hiyo bio na niweze kuuza maybe proposal nini kila kitu. Sawa. So nitaandika hapa mfano mwingine. Watu wanajua huwa nauzaga nini, tunaitaga 4 in 1 cable. Haya, product, ndio hiyo product, niandike 4 in 1 cable result, niandike result, naweza nikaandika hapa control V, 4 in 1 cable, afu result ni kwamba nauza cable ambayo mtu anatakiwa kuwa na cable moja tu aweze kuchaji kila kitu, afu result ni charge, sorry, three devices with one cable. So kwa watu wanauza product hivyo, yani hata kama ni maparachichi utaandika product yako ni parachichi, result maybe ku nourish ngozi. Mtu anatumiaje parachichi ku nini ku what you call, kung'arisha ngozi yake hivyo. So you see inaniambia hiyo script yangu iwaje. Open the scene, cause of tango nini narrator tired of dealing with tangles cables info blah blah. So you can just translate it kama ni Mswahili ama kama content zako ni za Kizungu, you just copy and paste. Sawa. So nikishatengeneza, nikishapata script nzima ya vitu gani vifanyike, kwa nitakuja hapa kwenye nini website, na sio website ama application, whether kwa simu ama kwenye laptop, inaitwa CapCut. Kwa hiyo hapo kwenye CapCut mimi nitakachokifanya nitaweka product yangu hapo kwenye CapCut. Nikishaweka hiyo product yangu, nitaweka kitu kingine, ni kwamba nitaweka hizo voice over, nitafanya voice over. Ni simple tu to edit hivyo. Voice over unaifanyia hapa kwenye CapCut. Kwa utaangalia hapa inaniambia dakika ngapi, kwa nita import kama nina videos ama sina video, sio lazima uonekane. You can just choose dummy videos ama tunaita nini, free materials ambazo ziko online. Mfano kwenye website inaitwa Pexels. Sawa, ukienda kwenye Pexels kuna videos, kuna picha tofauti tofauti ambazo ni za free kabisa, so you can search here like maybe videos. Sawa, nitaandika tu hapa video, product yangu si ni cable hivyo, nitaweka hapo, naona hizo cable zinakuja video, naweza nikaangalia hapa nika search videos, nikaangalia filters, nika search video za size za nini. Let's see, I wanted to resize videos. No, sorry, orientation. Hapa ndo nita search vertical videos kwa sababu na post reels hizo hapo. Nitaangalia all sizes, maybe nitaangalia sizes ziko sawa hivyo. So you can see unaweza uka download hizi videos na ukaweza kuedit hapa kwenye CapCut hivyo. You just come here na ukaedit kila kitu. By the way, you can search for tutorials za kutumia CapCut kwenye YouTube yako. Hapo unaweza ukaangalia hapa tu YouTube ukaangalia CapCut tutorials, video editing hivyo. So unaweza ukaangalia unafanyaje editing na CapCut. So kwenye tutorials kama hizi unaweza ukaelewa jinsi gani ya ku set up stuff. That's how you grow online ama how you sell stuff online. Ni rahisi sana sana sana. Kwa hiyo unaweza ukatengeneza hapo kitu chochote kile kulingana na namna unavyotaka. Lakini pia wale wenzangu na mimi ambao ni copywriters ama wanauza kwenye maandishi, you can ask ChatGPT like maybe write five best copywriting frameworks. So itakupa best frameworks, I know AIDA, attention, interest, desire. So naweza nikaiambia hapa itumie number one, maybe AIDA hiyo ya kwanza. So I take that is number one.
To write a landing page for selling 4-in-1 cable. So kama sitaki kutumia videos, nataka niandike nini hiyo landing page, so you can see it. Naweza nikatumia hii hapa. Sasa inaniandikia copy nzuri kabisa. Tired of tangled cords? Are you struggling with a mess of charging cables? Do you find yourself nini? So I can just use it na nikaweka kwenye website yangu na nikaweza kuuza hiyo cable vizuri. So kitu chochote unachotaka kukifanya, ChatGPT inaweza kusaidia. Kwa leo nimetumia hizi nini, hizi what do you call, prompts tatu sijui nne peke yake, lakini there's hundreds of thousands of prompts. Kitu cha kufanya ni ukija kwenye video hii, just click kwenye description, utaona namba yangu ya WhatsApp ama link to my WhatsApp. Naweza nikakupa compilation ya hizo prompts zote na kila kitu unachokitaka ili kuweza kuwa vizuri kwa kutumia ChatGPT. Kuna a lot of stuffs you can use them na zinaweza zikakusaidia uweze kutoboa huku online. Yani hii video naweza nikaifanya hata for 10 days na tusimalize, but ni vile tu kufikiria na kuangalia nini unachokitaka. You just chat with it, hujaridhika na results, unaendelea kuiprompt zaidi, unaendelea kuchat nayo na inakusaidia. Na kitu kizuri ni kwamba unahitaji bando lako tu na simu yako ama na PC yako ili uweze kuweza ku check hizo stuffs na kuweza kutengeneza kipato kwa kutumia ChatGPT. So inaweza kufanya kila kitu ambacho unafikiria kwenye hii dunia, ama inaweza kupa idea ya kila kitu ambacho unafikiria kwenye hii dunia bila kutumia nguvu nyingi na kupunguza muda wa kufanya kazi nyingi. So make sure you contact me kwenye namba yangu, itakuwa kwenye description box, na umesubscribe kwenye hii channel ili uweze kupata free contents kama hizi. Ni bure kabisa, hauchajiwi kitu chochote. So share hii video na watu wako, make sure umesubscribe kwenye channel yangu, make sure umeclick link ya WhatsApp na ukaweza kunicontact kama umekwama mahali, ili tuweze kusaidiana hapa na pale. So kwa leo naomba niishie hapo, lakini tutaendelea zaidi.